Nikikuona huko katika makanisa mbalimbali na nimekuona ukiwa ukihubiri katika madaladala na katika maeneo mbalimbali. Vipi sasa mpango wako wewe wa kujiendeleza zaidi katika imani?
Mi kama unavyoniona hapa nina vibali vya kufungua kanisa, kwa natarajia kufungua kanisa mwishoni mwa mwaka huu, na kanisa hilo litaitwa Wakawaka Church au utasikia Pastor Wakawaka kwenye mitandao, media na redioni. Na nitafungua mwishoni mwa mwaka huu, kwa hiyo natafuta ukumbi. Ukumbi mkubwa, yani sio tu wa kawaida, yani ni mkubwa. Maana ninajua mimi wiki moja tu watu watajaa sana, kwa sababu nitawapa chakula cha kiroho na chakula cha kimwili, na itakuwa ni endelevu. Maana kila muumini atakayeingia kanisa lile atapewa supu ya bure mlangoni, nyama ya ng'ombe. Yeah. Na sio supu, sio nyama ya kipande eti kama cha hotelini. Yaani unakula mnofu kabisa na chuzi, unashiba, unaingia ibadani, unaabudu. Yaani ndio itakuwa ni hivyo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba washiriki ngoja nicheke kidogo, waje na chapati tu, supu wataikuta huko huko.
Wewe tu, lakini mimi nimeahidi supu kwa mwanzo wa kufungua kanisa. Nitakavyoendelea kanisa watakuwa nakula mpaka mchana. Natafuta ukumbi ambaye anajua ukumbi mkubwa, na nipigie kwenye namba 0719 86 26 13 au ingia YouTube andika Tumaini Rais Mtarajiwa. Kabla ya nyimbo zangu utaona namba za simu. Unavyoangalia wimbo namba zangu zinapita. Nahitaji ukumbi mkubwa sana.
Okay. Na umeplani huduma hiyo ianze lini?
Mwishoni mwa mwaka huu. Mwezi wa kumi na kama mwezi wa 12.
Mwishoni 12. Okay, sawa. Na mara nyingi haya mambo yanahitaji mtaji kidogo, yanahitaji pesa. Umejipanga hizo pesa labda tutazitoa wapi kwa ajili ya kuweza kufungua kanisa hilo?
Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Lipi, eh?
Ya, pesa ninazo. Pesa ninazo.
Okay.
Fedha na dhahabu zote ni mali ya Bwana na Bwana ni baba yangu. Kwa hiyo mimi fedha ninazo nyingi tu.
Unajua mstari kidogo unanichanganya. Mara nyingi watu kadhaa wanasema fedha na mali vilivyomo duniani vyote ni mali ya Bwana na Bwana ni baba yangu. Unakuja kukuta mtu ameenda anajimilikisha. Kuna watu wana imani fulani anajimilikisha, bwana hili gorofa ni la baba yangu, kwa hiyo ni la kwangu. Na uko katika imani hiyo?
Neno la Mungu linasema mtakapo pakanyaga nimewapa. Hivi ninavyoongea na wewe hapa tayari kwangu.
Hapo kwako.
Yaani pale utakapopakanyaga nimekupa. Yaani mimi hapa tayari hapa kwangu, kochi langu, kila kitu changu, mic yangu. Ila siondoki nacho. Vyote vyangu, vitu vya baba yangu, urithi. Kwa hiyo nikitoka hapa napotembea kote nako kanyaga ni kwangu. Yaani nimeruhusiwa kutumia chochote nikitaka, naingia, nafika nakwambia tu. Kwa mfano Yesu aliwaambia, kamwambia kupe punda mlete mwana punda. Wakagoma goma. Akigoma mwambie Bwana anamuhitaji. Pale pale alivyomwambia Bwana anamuhitaji, akamwachia akamleta. Kwa hiyo mimi naweza nikaamua kwenda kwenye Land Cruiser yoyote au gari yoyote, nikaingia nikasema, nikapaki gari yangu nyumbani, nikaingia gari lingine lolote. Nikasema samahani, naomba kulitumia gari hilo, nataka kushuti video. Akikataa, sijui ndio dhambi yake, atajijua mwenyewe.
Au utamwambia Bwana
Nitaenda kwa mwingine. Naweza kumwambia Bwana analihitaji. Lazima atanipa. Ya, atanipa. Sababu alichonacho ni mali ya Bwana. Ya.
Hujawahi hata siku moja kwenda kwenye jumba la Diamond ile ukamwambia Bwana nalihitaji?
Jumba la Diamond siwezi kwenda haraka kwa sababu yeye ni rafiki wa ndotoni tu. Na huo rafiki wa ndotoni sio rafiki mbaya, wa kawaida, mtakatifu.
Okay, sawa. Na umetuambia kwamba katika kanisa hili kutakuwa kuna supu, watu wanaingia, wanakula, vitu kama hivyo. Mtaji wa kuweza kujenga kanisa umeshatuambia. Sasa namna ya kuweza kuliendesha kanisa lako litaendeshwa katika mifumo ipi na watu wapate supu kila siku, hizo pesa zinapatikana wapi hizo?
Sasa hapa nitakuwa nina, unajua kuna kitu Mungu amekupa. Unajua sijawahi kusema engine ya hii taa iko wapi tangu nianze kuitengeneza. Sijawahi kusema media yoyote kwamba chanzo kinatokea wapi. Lakini najua iko siku nitakuja kusema. Kwa hiyo siwezi nikasema hili swali uliloniuliza. Na nitakuwa nampa siri ya mafanikio yangu mtu mwingine kabla sijayafanyia. Yani nitaeleza hii hela inapatikana hivi. Ukifanya hivi ukafanya hivi hela inapatikana hivi. Kuna mtu anayabeba hayo maono anayaanza hata mimi bado sijafanya. Kwa hiyo inabidi nihifadhi vitu vingine vitaonekana wakati huo.
Tanzania ni moja kati ya nchi maskini, ni moja kati ya watu ambao tuna shida kidogo. Na unatuambia katika kanisa lako wewe utaweka supu, watu watakunywa then wataingia kule. Na ukiangalia kuna baadhi ya watu kadhaa ambao wanalala mitaloni hawana chakula. Huoni kama utawajaza sana watu hao kanisani na utashindwa kutimiza malengo yako?
Hao ndio lengo.
Hao ndio lengo.
Yaani hao ndio wanatakiwa waje. Yatima, wajane, watu wa mitaani, walemavu, vipofu. Yaani hao ndio waje. Tena hao ndio waumini wangu wazuri.
Okay. Kanisani tuna msingi mmoja ambao ni ibada pia, sadaka. Na watu watakayekuja ni hao ambao hawajiwezi wote. Unafikiria nini kuhusu sadaka? Maana nina uhakika zaidi ya 90% hawatatoa.
Hivyo unafikiria yule ombaomba aliyekaa pale Mbezi stand, unafikiria kwa siku anapiga shilingi ngapi?
Ila aombe aje akupe sadaka ile.
Hanipi mimi, anampa Mungu. Ukimfundisha vizuri neno la Mungu ili abarikiwe apate nyingi zaidi ya hizo, anatoa sadaka, anatoa na zaka. Alafu na neno la Mungu analipokea. Maana lengo langu mimi sio zile hela zake. Lengo langu mimi ni aje apokee neno la Mungu na amwabudu Mungu. Lakini huduma huwa haiwezi kwenda bila sadaka na bila zaka. Na zaka ni baraka yake mwenyewe. Huyo unayemuona toka asubuhi kakaa pale anakutegea shilingi 200 ndani ya bakuli, unapita unaiona 200, unafikiria na hiyo tu.
Anazo na nyingine.
Tena na nyingi kuliko yule anayejiona na hela nyingi.
Okay, sawa. Na hawa mashemasi labda na wahudumu wengine wa makanisa umeshawapanga au utapanga hapo hapo mara baada ya kuweza kupatikana?
Mungu akijalia nitawapanga hapo hapo, kwa sababu nadhani nilisema mwaka huu unaweza nikamsalisha sala ya toba Konde Boy na Mbosso na Diamond. Nilisema mwaka jana kwamba huu mwaka jana au mwaka huu naweza nikawasalisha sala ya toba, kwa sababu watakuwa wamelielewa lile neno walilosikia ndani ya zile nyimbo zile nilizogeuza. Kwa hiyo nina imani mzee wa kanisa atakuwa Diamond. Yaani Mungu akijalia, lakini atakuwa Diamond na Shemasi atakuwa Mbosso.
Shemasi.
Lakini mtu ambaye atakuwa anakusanya sadaka Alikiba. Maana sikutaja Alikiba, Alikiba ndo atakuwa mkusanya sadaka. Yeah. Ila nina imani wanaokoka mwaka huu.
Umeangalia wale wote ukaona mpole mpole ambao akiwekea hela atatunza hapa Alikiba. Wengine
Alikiba anaonekana Alikiba mimi naona yuko vizuri. Nikitaka kusema mwaminifu nitamaanisha hao si waaminifu, wote waaminifu. Ila Alikiba anaonekana na uwezo wa kutunza sadaka na ndo atakuwa mtunza hazina. Nina imani ataokoka mwaka huu. Wataokoka mwaka huu na mimi ndo nitawasalisha sala ya toba. Maana zile nyimbo nimeziimba zina ujumbe ambao na uhakika zitawagusa wanitafute watubu.
hujawahi kufanya na msanii yoyote wa Kisingeli?
Nilitaka kufanya na nani huyu kaka huyu? Jina linanitoka sasa hizi.
Wimbo wake labda alioimba?
Usidharau kazi ya mwenzio sijui. Nani yule? Huyu nani? Jina limenitoka sasa.
Okay, tuachane naye. Nikafikiri labda msanii wa Kisingeli labda ndo akae apokee sadaka. Vipi hapo?
Hapana, msanii wa Singeli huyo anayekwambia, yeye naye anaweza akaokoka ndo akaimbisha sifa. Nani huyu? Huyu anayeimbaga kwenye mwenge sana, anawekwa kwenye mwenge muda mrefu anaimba yule. Mwembamba mrefu yule.
Msagasumu.
Yes. Msaga Sumu, alafu rafiki yangu eti nimesahau jina. Yeye rafiki yangu wa nje sio wa ndotoni. Yeah. Yaani rafiki yangu sio rafiki mbaya ule, sio ule rafiki wa dhambi, rafiki yangu sana. Hata akinikuta sehemu tumealikwa wote, ananiombea nafasi ya kuimba naimba. Na huyo ndo anaweza kuwa kiongozi wa sifa kwa sababu najua atatubu, ataokoka akilisikia lile neno.
Okay, sawa. Sasa hivi tunaelekea mwishoni sasa hivi na issue yako ya kanisa hiyo tumekwisha kuiona. Hapo itakuwa vizuri kabisa. Umetuambia litafunguliwa japokuwa hujatuambia location. Litakuwa katika manispaa ipi hapa Dar es Salaam, japo pengine ni Ubungo, pengine ni Kinondoni, labda ni Ilala, Temeke au Kigamboni. Litakuwa katika manispaa ipi?
Natamani sana kufungulia Ubungo hapo, lakini sijapata ukumbi. Natafuta ukumbi mkubwa au eneo kubwa. Yani
Si umesema kila kitu bwana, popote mtakapokanyaga mmepewa. Kwa nini usichague ukumbi mmoja ukakanyaga afu ukasema sasa hii ni mali yangu?
Watumishi wangu njooni tuingie huko.
Nimeanza kwanza kwa utaratibu. Watu wa Mungu tunaenda kwa utaratibu kwa sababu Mungu wetu ni wa utaratibu. Kwa hiyo ndio maana nimeanza nikaomba kwanza. Mtu mwenye ukumbi anaweza kanikaribisha tu, njoo nimwabudie kwangu nibarikiwe. Mtu anataka kunitoza hela labda nipunguzie kiasi fulani. Wasipopatikana itabidi tu niingie popote, nitaenda nikaingie kwa Mwamposa pale nianze kufanya ibada.
Uingie kwa Mwamposa ufanye ibada, mtaelewana?
Sasa si wote tunamwabudu Mungu yule yule, nitaingia pale nitafanya ibada, ule muda ambao hawapo mimi nitaingia nitaabudu. Nitaondoka ikibidi na tunahamia kwa Kuhani Musa, tunaingia tunaabudu. Si wote tunamwabudu baba yule yule.
Ushawahi kuonana na Mwamposa?
Mwamposa nimewahi kuonana naye mara moja nilivyokuwa na kwenda kuomba nafasi ya kuimba. Ila tu niseme kwamba ngoja hii leo niliseme. Maana kusema pia kunasaidia. Tunameza sana afu nakuwa usaidiki. Kwa kweli watu kwa Mwamposa alinipokea vizuri sana siku nimeenda kumuomba kuimba. Nadhani mmeniona naimba kwa Kuhani Musa, naimba maeneo mbalimbali, ila kwa Mwamposa hamjawahi kuniona naimba. Unajua kuna watumishi wa Mungu wasaidizi wanaotaka kumfanya mtumishi aonekane yeye sio. Mwamposa yuko vizuri sana, nipokea vizuri. Ila watumishi wake, huu ni mwaka wa 3. Ukienda kuomba kuimba wanakupigisha chenga wakikusoma tu. Si, yani kuna baadhi wakikusoma tu wewe una kanyota fulani hivi. Yaani wanakuona huyu akiimba na kibali fulani hivi, wanakuzuia kuimba, uimbi upewi. Yaani unazungu, yani afu baba hapati taarifa, Mwamposa hapati taarifa. Kwa hiyo nimeliongea makusudi ili hata Mwamposa asikie kwamba kuna watu wanatubania huku chini hawataki tuonekane tukimtumikia Mungu. Yeah, hata juzi nimeongea na watumishi nikapewa namba nikazunguka kama wanne, anakuambia kwa sasa hutaweza kuimba. Yaani nani nimezungushwa kwa kweli mwaka wa 3 sasa. Natamani kuwahudumia watu wa Mungu wa pale kwa njia ya uimbaji. Waimbaji wengi wanaenda wanaimba pale. Ila nikienda mimi na kuna baadhi ya wengine wapo wakienda unabaniwa. Akikuona una kanyota fulani. Kwa hiyo niseme Mwamposa mwenyewe yuko vizuri. Kwa mimi nitaenda pale kanisani nitaabudu.
Okay, sawa, neno moja la mwisho tunapomaliza sasa hivi.
Neno la mwisho, asante kwa kunitazama, kwa kunisikiliza. Naomba uendelee kufuatilia YouTube yangu, natoa nyimbo kila wakati. Andika Tumaini Raisi Mtarajiwa YouTube, utaona nyimbo zangu. Lakini pia usiache kutazama
M Story Simulizi Zone.
M Story Simulizi Zone. Usisahau kulike, kusubscribe, kulike na kushare na kucomment.
Yes.
Asante sana.
Okay, sawa sawa. Basi ndivyo ambavyo tunamaliza na dada yetu hapa Tumaini Mufumu. Yes, ndio hivyo eh?
Tumaini Mufumu.
Okay, sawa. Basi sikukosea sana, nilipatia. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu, ni kuombe usubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.